Naomba kwa ruhusa yako nitoe. Mheshimiwa Rais,
Dakika mbili, dakika mbili Balile.
Mheshimiwa Rais, tunakupongeza kwa kuapishwa na kuliongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tangu umeingia madarakani, tunaomba tukushukuru sana kwamba hakuna redio iliyofungiwa, gazeti lililofungiwa, mtandao akaunti iliyofungiwa, wala Mtanzania aliyefikishwa mahakamani kutokana na kutoa maoni mtandaoni. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, tunayo mambo mengi kama ulivyosema Mei 6, Aprili 6 kwamba kuna changamoto nyingi sana. Sasa muda wenyewe ni changamoto, lakini naomba kwa uchache sana nipitie mambo ya msingi ambayo yanaathiri vyombo vya habari ambayo naamini wote yanatugusa. La kwanza ni hali ya uchumi wa vyombo vya habari. Mheshimiwa Rais, kuna baadhi ya magazeti na redio zimeamua kujifunga zenyewe kutokana na uchumi ambao ni mbaya sana kwa vyombo vya habari kwa miaka 6 iliyopita. Na uchumi huu ni pamoja na magazeti ya Habari Corporation yalijifunga kutokana na kushindwa kujiendesha. Kulikuwepo kanuni ya kimya kimya ya kwamba vyombo vya habari binafsi visipewe matangazo. Matokeo yake serikali ndiye mtangazaji mkuu, vimeishia kufa kifo cha asili. Lakini hata wale wachache waliopata matangazo, bahati mbaya hayalipwi kwa wakati. Tunaomba kumshukuru Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwamba alipokuja Morogoro kufungua mkutano wa Jukwaa la Wahariri Tanzania Mei 20, ambapo tunakushukuru kwa kumruhusu, na kwa kweli hata ujio wake mimi ndio kachaguliwa kuwa mwenyekiti kwa miaka 4 ijayo, alituambia kwamba tukusanye hayo madeni yote tuyapeleke ofisini kwake. Tumeyakusanya, jumla kampuni 8 zimewasilisha madeni, ambapo deni liko kati ya shilingi bilioni 6.5 mpaka bilioni 6.8. Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema kwamba angeangalia uwezekano kufikia Juni 30, ina maana Jumatano ijayo deni hili liwe limelipwa. Mheshimiwa Rais, tunalo ombi. Tunaomba uongezee nguvu uamuzi huu na nia njema ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuone kama tutaweza kuvikomboa vyombo vya habari, maana vinakufa kifo cha asili. Lakini pia tunaomba utusaidie kufuta hii kanuni ya kimya kimya ya kuvinyima matangazo vyombo vya habari binafsi. Lakini pia tunaomba serikali irejeshe utaratibu wa kutangaza na vyombo vya habari bila kujali ni binafsi au serikali. Na mwisho, Mheshimiwa Rais, tumepita katika msukosuko mkubwa kwa janga la corona ambalo tunakushukuru kwa jinsi ulivyodili nalo. Nchi yetu sasa imerudi katika ramani ya dunia na si kisiwa tena. Hata tunapowasiliana na wenzetu, Mheshimiwa Rais, wanakupongeza sana kwa jinsi unavyodili na swala la corona. Sasa kwa nchi za wenzetu wameangalia hali waliokuwa nayo waandishi wa habari na vyombo vyao, wakaweka ka stimulus package kidogo ili kuviongezea ruzuku ya kuvirejeshea uhai vyombo vya habari ambavyo vinakufa. Ikikupendeza Mheshimiwa Rais, tukuombe uliangalie hilo hata kwa Tanzania. Mheshimiwa Rais, mazingira ya kisheria, zimetungwa sheria nyingi na hapa siwezi kuzipitia zote, lakini sheria ya huduma za habari imeanzisha vyombo vinne ambavyo ni ofisi ya mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, bodi ya ithibati, mfuko wa mafunzo, baraza huru la habari. Hivi vyombo vyote ukiangalia taaluma nyingine, kwa mfano ukienda sheria ya makandarasi namba 17 ina chombo kimoja linaitwa bodi ya makandarasi, kinafanya kazi zote za kusajili, kuratibu, kuelimisha, kufuta na kuadhibu makandarasi ambao wanafanya ndivyo sivyo. Lakini kwa idara ya habari tumejikuta kwamba kuna vyombo vinne ambavyo wakati mwingine vinafanya kazi zinazofanana na ni vigumu kutekelezeka hizi kazi. Na mbaya zaidi, hili baraza huru ambalo linaitwa Baraza Huru la Vyombo vya Habari halina chanzo cha mapato. Wanasema kwamba tutatafuta kwa wafadhili waweze kuliendesha, jambo ambalo ni gumu kwa sababu ukiangalia kama Ghana linapata pesa kutoka mfuko mkuu wa serikali, Kenya linapata pesa kutoka mfuko mkuu wa serikali, Afrika Kusini linapata pesa kutoka mfuko mkuu wa serikali. Sisi hapa kwetu kuna hoja dhaifu inayotolewa kwamba likipata pesa kutoka mfuko mkuu wa serikali litakuwa limewekwa mfukoni mwa serikali. Sasa sisi Jukwaa la Wahariri, Mheshimiwa Rais, tunajiuliza mbona bunge inapata pesa kutoka mfuko mkuu wa serikali haijawekwa mfukoni mwa serikali? Mbona mahakama inapata pesa kutoka mfuko mkuu wa serikali haijawekwa mfukoni mwa serikali?
Maana tukipata pesa tutarudi kwa ubora ule ule kama ilivyokuwa zamani, ambapo waandishi walikuwa wanapelekwa Bulgaria, Urusi, China, Marekani na Uingereza, wanarudi na maarifa yaliyotukuka na baadaye wanatumikia kuijenga nchi hii kwa kasi kubwa. Mheshimiwa Rais, tunayo mipango mingi ya taifa hili, lakini kwa bahati mbaya sana hata mpango wa dira ya maendeleo ya taifa ya 2025 haina hata kifungu kimoja katika kurasa 42 za mpango huo kinachoonesha jinsi ya kushirikisha vyombo vya habari. Matokeo yake wanatarajia vyombo vya habari vitangaze huo mpango, lakini hakuna jinsi ya kuvishirikisha kuufahamu huo mpango. Baadaye tunaishia kuambiwa tunapotosha. Tunaomba mipango ya kitaifa, hata mipango ya maendeleo ya mwaka mmoja mmoja ishirikishe vyombo vya habari. Hapa nimeruka maana muda hautoshi, lakini ukiangalia sheria ya madaktari inaanzisha Baraza la Madaktari Tanzania, sheria ya mawakili inaanzisha Tanganyika Law Society, kiasi kwamba chombo kimoja kinafanya kazi zote, lakini kwa idara ya habari inaonekana kuna hamu sana ya kudhibiti badala ya kuwezesha. Na katika hili nimshukuru Dr. Ndugulile, waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari. Tangu ulipotoa maelekezo Mheshimiwa Rais, tumekutana naye pale Dodoma, amefuta kanuni nyingi, amefanya marekebisho mengi na ametueleza kama wahariri kwamba kazi ya wizara yake ni kuvilea vyombo vya habari, sio kufanya kazi ya polisi. Kwa bahati mbaya sana tulikutana na Mheshimiwa Waziri Innocent Bashungwa, akasema sheria hii tunayoilalamikia inahitaji kuwa tested kwanza ili kuona inafanyaje kazi. Lakini ukienda Mheshimiwa Rais, kama kifungu cha 35 kifungu kidogo cha kwanza kinasema hata maiti anaweza kukashifiwa. Ni Tanzania pekee. Maana jinsi ya kuthibitisha kwamba mtu amekashifiwa ni kumuita mahakamani akajitokeza akaeleza alivyojisikia pale ambapo habari ilitangazwa au akaisoma gazetini. Sasa sisi tutapata wapi uwezo wa kumfufua maiti kuja mahakamani kujitetea? Yako mengi, ni wazi hii sheria inahitaji marekebisho makubwa. Kuna vifungu 16 ambavyo tumekabidhi Bango Kitita tukiamini kwamba atavifanyia kazi Mheshimiwa Waziri.
Sekunde chache Balile, muda umekwisha.
Sekunde chache. Ada za leseni zinatozwa kwa dola kwa upande wa redio na television na ziko juu sana. Tukuombe Mheshimiwa ipunguzwe. Lakini pia tuna ombi ambalo liko ndani ya uwezo wako ikikupendeza Mheshimiwa Rais. Idara ya habari tungeomba ihamishwe kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ipelekwe Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Hatuna ugomvi na Katibu Mkuu wala Mheshimiwa Waziri, lakini ni muunganiko wa hizi sekta. Tulivyokwenda bungeni walichangia wabunge 25 kwa kauli, wabunge 4 kwa maandishi. Lakini kati ya hao wawili tu ndo walisema TBC haisikiki vizuri. Wengine walizungumzia Diamond, wakazungumzia Simba na Yanga, wakazungumzia kukinga mvua kwa kutumia asili. Kwa hiyo tunadhani kwamba sanaa, michezo, utamaduni, sanaa na michezo zikikaa peke yake, alafu huku idara ya habari, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari vinaendana, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna mkanganyiko. Content inasimamiwa na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini sehemu ya content ya mitandaoni inasimamiwa na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kwa hiyo huu mvurugano unaleta shida. Pia najua inawezekana ninachelewa. Mkurugenzi wa idara ya habari, msemaji mkuu wa serikali. Nchi nyingi msemaji mkuu wa serikali ni ofisi inayojitegemea kabisa, kwa sababu yeye anaratibu shughuli nzima za serikali. Matokeo yake, kwa kuwa chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kama mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, anajikuta anaripoti kwa wakati mwingine kwa katibu mkuu, na katibu mkuu wakati mwingine analazimika kuripoti kwa msemaji mkuu wa serikali pale anapomtaka atoe habari. Mkanganyiko huu unafanya alignment isiwe nzuri.
Asante sana Balile, nakushukuru. Nakushukuru sana Balile. Nafikiri ndio.
Mheshimiwa, nimalizie moja lisilo la kihabari. Kuna jambo nimemwambia waziri wa fedha. Mwaka 2017 nilikutana na aliyekuwa balozi wa China Tanzania, Balozi Lu. Nikamuuliza, China mmewezaje kutoa misaada ya kielimu kwa nchi nje ya nchi yenu? Akasema mwaka 1979 Deng Xiaoping aliyekuwa kiongozi wa chama chao cha Communist alianzisha kodi ya elimu ya 2%. Kodi hii inalipwa kila mtu nchini China katika huduma na bidhaa zinazotozwa. Matokeo yake inaondoa dhana ya kukopesha wanafunzi ambao wakati mwingine hawaajiriki na wakati mwingine wanakufa bila kupata ajira. Kwa hiyo urejeshaji wa mikopo unakuwa mgumu. Wanasomeshwa kwa ruzuku ya serikali, kwa kusomeshwa na wananchi wote.
Na hapa tunao mfano wa hai REA, 3% ya umeme imesambaza umeme mpaka vijijini. Tupongeze uamuzi wa kuweka shilingi 100 kwenye mafuta na ile gharama ya kutuma pesa kwenye mitandao ambayo uchumi wetu utajengwa na Watanzania wenyewe. Hao wageni na misaada ni sawa na vile unavyokuwa hospitali ukawekewa drip, inakusaidia tu maisha yasikuponyoke, lakini si kwamba inakuwa mbadala wa chakula. Yapo mengi, siwezi kuyakamilisha yote. La mwisho kabisa kabisa, Mheshimiwa Rais, naomba uyafungulie magazeti yaliyofungiwa.
Balile tafadhali naomba.
Asante sana.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nianze kuungana na wengine kumshukuru Mungu kutujalia kukutana hapa leo. Nimefurahi nimekutana na wahariri kama kundi moja muhimu ndani ya nchi yetu, ingawa nimekutana nao nadhani siku 100. Mimi nilikuwa na hesabu leo ya 29 ndio 100, nikaambiwa hapana 26, wengine wananiambia hapana 27. Mradi nimekutana nanyi ndani ya vuguvugu la siku hizo hizo. Kwa hiyo nashukuru sana. Lakini baada ya kuwashukuru Jukwaa la Wahariri na wahariri wote mliopo, nishukuru pia watoto wangu wasanii kwa kuwa nasi, mmejitoa kuja kutushusha tension wakati tunazungumza haya. Tunawashukuru sana. Kwa ujumla, kama tunavyofahamu, vyombo vya habari mbali na kutoa habari na taarifa kwa wananchi na kuelimisha umma, vyombo vya habari pia vina mchango mkubwa kulinda umoja wa kitaifa, usalama wa nchi na pia kuchochea shughuli za maendeleo. Aidha, vyombo vya habari vinasaidia sana kufichua maovu kwenye jamii, ikiwemo vitendo vya uzembe kazini, rushwa, ubadhirifu wa mali za umma na mambo mengine kama hayo. Mmekuwa very active kwenye upande huo. Kwa msingi huo, kupitia kwenu wahariri wa vyombo vya habari, napenda kutumia fursa hii kuwapongeza sana kwa kazi nzuri mnayoifanya ndani ya nchi yetu. Binafsi napenda niwashukuru kwa namna mlivyonipa ushirikiano tangu nimepata dhamana ya kuliongoza taifa letu. Na katika hilo napenda niwahakikishie kuwa nitashirikiana na kufanya kazi nanyi kwa karibu zaidi, ikiwa ni pamoja na kushughulikia baadhi ya concern au changamoto au yanayowasibu yaliyoletwa hapa na mwenyekiti wenu wa Baraza la Wahariri Tanzania. Kwa niwahakikishie kwamba serikali ninayoiongoza itakuwa pamoja nanyi. Tutafanya kazi kwa karibu na tutawashirikisha kama mmoja wenu alivyoomba. Ndugu zangu, sasa niende kwenye yale yaliyoulizwa. Leo hii ni vizuri kwamba mimi sikuja tu kuambia maneno nitoke niende zangu, lakini tunazungumza. Mmezungumza nami nitazungumza, na tutapanga mipango baadaye huko tukutane ili kumaliza haya ambayo leo hatutamaliza kuyazungumza hapa. Nianze na aliyoyazungumza mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri, na la kwanza alizungumzia hali ya uchumi ya vyombo vya habari, kwamba vyombo vya habari baadhi yao vinafungwa, vinashindwa kujiendesha, na sababu ni kwamba imenyimwa matangazo. Sasa hili la kunyimwa matangazo sijui, sijalikuta kwenye meza. Katika faili zote nilizozitoa hili sikulikuta. Lakini pia niseme matangazo haya kuna ya serikali, kuna ambayo yanatolewa na sekta binafsi. Nadhani zaidi ni competitiveness ya vyombo vya habari kwenye kupata haya matangazo. Kwa wale ambao wako wanahima, wako active kupata haya matangazo na kwa wingi, na ni matangazo ya aina gani, yanalipwaje, wale wanakwenda vizuri.
Lakini wale ambao hawajawa active basi mambo hayawi vizuri. Nataka nikupeni mfano. Mimi kule Zanzibar, network yote akina Masuluhu tumefungua kituo cha TV kinaitwa Sunet, Suluhu Networks TV. Lakini nadhani kimeanza mwaka jana kidogo kidogo, mwaka huu kimepata license ya kujiendesha. Lakini mpaka leo mishahara tunachanga. Hatujawa active kupata matangazo ya kukiendesha hicho kituo. Bado tunachanga kina Suluhu, ndio tunalipana huko mishahara. Tunalipa wahariri, tunalipa watu wa news, tunalipa nani kwa kuchanga. Sasa wito wangu kwa wenzangu ni kwamba changamkieni matangazo, ndio mtaweza kugenerate pesa tuweze kulipa na kuendesha kituo. Sasa na wenzangu ambao wako kama kituo cha kina Suluhu, naomba wachangamke kwenye matangazo. Kama kulikuwa na hilo katazo, mimi sikulikuta, lakini nataka niwahakikishie wakati wangu huu sitakataza. Matangazo ni kinyang'anyiro na uwezo wa mtu kupata matangazo na kujiendesha. Lakini pia kulikuwa kuna swala la kulipa madeni ambalo Waziri Mkuu alishalishughulikia. Niwahakikishie tu kwamba nami nitafanya kazi na Waziri Mkuu tuone jinsi tutakavyoweza kulipa kidogo kidogo. Lakini katika madeni haya lazima tuyafanyie verification, tuyathibitishe kwamba ni madeni halali. Baada ya kuyathibitisha tutaanza kulipa kidogo kidogo. Hatutaweza kulipa kwa mkupuo, lakini kwa awamu baada ya awamu tutaweza kulipa. Swala jingine ni package ya corona stimulus. Ndugu yangu, hili ni zito kidogo. Niwe mkweli, hili ni zito. Kwa sababu kama nchi pia tuko kwenye mkumbo huu, nasi tunahangaika na wengine huko kutafuta package itakayo to stimulate kutokana na kudorora kwa uchumi kutokana na janga la corona. Sasa kwa sababu sisi wenyewe huku juu uchumi wetu tulikuwa tunakuwa kwa asilimia almost 7, tumeshuka mpaka 4, mwaka huu tunaomaliza 5.5. Alhamdulillah tunapanda. Sasa jinsi tutakavyopanda vizuri tunaweza tukaliangalia, lakini kwa sasa nataka niwe mkweli tu kwamba kwa sasa hatutaweza, kwa sababu hata uchumi wenyewe wa nchi na wenyewe uko kwenye hiyo package, tunahangaika kukombolewa huko. Sheria ya habari imeunda vyombo vinne vinavyofanya kazi zinazofanana. Nataka niwaahidi kwamba na pia ombi mkononi kwangu kuangalia chombo hiki cha msemaji mkuu wa serikali kuifanya taasisi ya kusimama yenyewe. Sasa wakati tunatizama hilo, tutayaangalia na haya mengine yote. Na katika kuyafanya hayo hatutafanya sisi pekee yetu serikali, bila shaka tutataka jukwaa la wahariri mje, taasisi nyingine za vyombo vya habari, tukae pamoja, tuyaangalie na tuone tunakwendaje kwa manufaa mapana ya taifa letu. Si kwa manufaa ya upande mmoja, lakini mapana ya taifa letu. Kuna swala kwamba kwa nini baraza lisipate ruzuku ya serikali wakati bunge na mahakama zinapata. Sasa hapa ndugu yangu ni kwamba bunge na mahakama, katiba inanibana kwamba hii ni kati ya mihimili mitatu ya dola, lazima ipate ruzuku kutoka serikalini. Baraza au jukwaa la wanahabari bado halijawa, lakini tuendelee na mazungumzo, tuone tutafika wapi, jinsi ya kufanya kazi pamoja, na kama kuna ruzuku ni kwa kiasi gani na vipi iweze kutoka. Tuendelee na mazungumzo. Kama ninavyosema siku zote, mazungumzo siku zote hufikia pazuri. Jambo la nne uliongelea kwamba mipango yetu ya kiserikali dira ya 20 na 25 haikushirikisha vyombo vya habari, like haikuzungumzia sana vyombo vya habari. Vyombo vya habari, sekta ya habari ni moja kati ya sekta tunazofanya nazo ndani ya serikali. Kwa hatuwezi kupanga mipango mikubwa hivi bila kuiangalia vizuri sekta ya habari. Inawezekana hatukutaja activity moja moja ndani ya mpango, lakini kuna policy statements ndani ya mpango ambazo zitashughulikia vyombo vya habari. Sasa ili twende kwenye hatua hii ambayo umeitaja, inabidi sasa tuibue tulioyazungumza ndani ya mpango ule na tuanze kuyachakata sasa tunafanyaje ili vyombo vyote vya habari au taasisi za vyombo vya habari ziweze kuingia na tufanye nazo kazi kama vile ambavyo tungekuwa tunaona inafaa. Umekubali kwamba kuna kanuni nyingi zimefutwa ambazo zilikuwa haziko vizuri kwa vyombo vya habari, nami nilipongeze hilo. Lakini pia umesema ada za leseni zinalipwa kwa dola na ni kubwa. Mimi kama mdau wa chombo cha habari naungana nao. Lakini mambo yote ni mazungumzo, sio? Na tuangalie sasa zile gharama halisi tunaweza kwendaje, kwa sababu tuliweka pia maeneo mengine leseni za aina hiyo au ada mbalimbali, lakini baada ya mazungumzo tukapunguza au kufuta kabisa. Hatutaweza kufuta kwenye leseni za habari, lakini tuangalie sasa kitu gani kipo katikati kinachofanya leseni ifike hapo. Kwa kuwa mimi ni mdau mwenzenu, nakumbuka nililipa akina Suluhu tulilipa dola 3,000 sijui kwa leseni gani, tukalipa tena dola 3,000 kwa mambo gani, lakini ndio sheria inavyosema lazima tufanye. Sasa kwa sababu tuna concern na hii sheria ni yetu wa Tanzania, hatuwezi kuwa watumwa wa sheria tunazozitunga. Taka kitako tuziangalie na tuone tunafika wapi. Kuna pendekezo la idara ya habari iende kwenye Wizara ya Teknolojia ya Habari. Kama nilivyosema, tutakaa tuyaangalie kwa pamoja. Tukiwa na justifications za kutosha, basi tunaweza tukaamua vinginevyo. Nadhani nimemaliza ambayo mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri ameyawasilisha.